Mida tena baraza iligeuza kuwa kama kamati kujadili masuala ya kiutumishi, lakini pia katika mjadala uliojitokeza, hii ilitokana kwamba hoja ambazo zilijitokeza wakati mjadala wa baraza ukiendelea. Hoja ya kwanza inahusiana na taarifa za dampo ambao wajumbe kulikuwa na taarifa mchanganyiko kutoka kwenye baraza ili waweze kuridhia. Kwanza, afisa mazingira ambaye pia alitoa taarifa inayoleta mkanganyiko kuhusiana na dampo. Kamati ilileta pendekezo kwamba huyo afisa mazingira aandikiwe barua ya onyo. Pamoja na barua ya onyo, pili, kumtaka yeye atoe taarifa, maelezo sahihi kuhusiana na hali halisi ya dampo, kwamba limehamishwa, halijahamishwa na nini kama idara husika swala la dampo lipo katika hatua gani. Kwa hiyo onyo hilo limetolewa, limependekezwa kwenu. Kwa wajumbe, kama unaridhia basi tukubaliane ili iweze kupelekwa kwa ajili ya utekelezaji. Wajumbe mnaridhia?
Ndiyo.
Onyo limeridhiwa kwa ajili ya utekelezaji. Hatua ya pili ilikuwa inahusiana na baada ya wajumbe kupitia hoja za mkaguzi ambayo tulikuwa tunapitia kabrasha, imeonekana kwamba kuna taratibu nyingi za kiukaguzi za manunuzi hazikufuatwa, lakini pia kulikuwa na hoja nyingi zinazohitaji ufafanuzi wa kina, na ishatoka kwenye kamati ya fedha, ishatolewa muda, haikupata majibu, ishatolewa muda ikaongezwa kupata majibu, na mpaka leo kuna vitu vingine vilikuwa vimekosa ufafanuzi. Kwa hiyo kamati imekuja na hoja ya afisa wetu wa manunuzi, mkuu wa idara ya manunuzi, asimamishwe majukumu yake kuanzia sasa na kupisha uchunguzi juu ya utendaji kazi wa masuala, utendaji kazi wa idara ya manunuzi pamoja na kazi zote alizokwisha zifanya ili kujiridhisha na namna bora anavyofanya shughuli zake, na pia atakuwa na nafasi ya kuhojiwa kueleza sababu na namna gani anavyoweza kushauri ofisi ya mkurugenzi. Wajumbe wa baraza linaridhia hatua hiyo ichukuliwe. Baraza limeridhia. Lakini hoja ya tatu inahusu kupitia taarifa ya ukaguzi taarifa ya mkaguzi wa ndani iliyoonyesha hoja nyingi ambazo ziliibuliwa kwenye taarifa ya mkaguzi. Basi wakuu wa idara wa baadhi walikuwa hawatoi majibu kwa wakati na mpaka sasa hawajatoa majibu kwa mpaka tarehe ya leo. Na hoja hii imetoka kutoka robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu na baraza la robo ya nne. Tatizo hili linajirudia. Kamati imeleta hoja ya kutoa siku 14 kwa wakuu wa idara wote ambao hawajatoa majibu juu ya hoja za ukaguzi waweze kujibu, na hoja kama hizo zisijirudie tena katika halmashauri yetu ya Rorya. Baraza tunaridhia kwa ajili ya utekelezaji. Hizo ni hoja tatu ambazo tumekuja nazo na zimeridhiwa kwa ajili ya utekelezaji.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.